Wachezaji wetu walikuwa wanaweza kufanya, wangepambana.
Kachala.
Kachala alikuwa na pressure.
Hatari kwa kilichotokea. Lazima uwe na pressure, lakini sijui Idi Nado kwenye goli la kaskazini mwa uwanja huu amefanya nini?
Nimpa nini Nado na ile goli?
Ni upande ambao wapinzani inabidi waongee naye vizuri ili wamalize tofauti kule.
Waongee naye vizuri. Na baada ya goli Zaka akaniambia nyuma ya goli kuna ile stand ile inaitwa Idi Nado stand.
Ale jukwaa la nyuma kule.
Jukwaa inaitwa Idi Nado stand.
Na leo amewafurahisha watu wa jukwaa lake.
Amewafurahisha mashabiki wake ambao wamejitokeza, lakini pointi 3 kwa Azam FC. Mpira mwingi japo mechi ilikuwa ngumu.
Kwa dume sana.
Yes, mechi ilikuwa dume. Unajua ukiutazama ule msimamo huwezi kusema shughuli rahisi. Azam nafasi ya 3, Geita nafasi ya 12. Geita akitazama kwa namna gani ambavyo anaweza akatoka kule mabondeni, kwa sababu athari ni kwanza point ni chache dhidi ya wale ambao wako chini. Kikubwa zaidi, mechi 3 zilizopita wamecheza mechi 4 tu tangu walipopanda 21 22, wamecheza mechi 4. Azam kashinda mechi ya kwanza tu ile ya Geita mgeni ligi kuu. Zilizofuata zote sare. Yaani sare 3 mfululizo. Na kilichotokea kipindi cha kwanza ulikuwa ukidetermine takwimu zile, unasema kweli Azam akikutana Geita Gold mechi inakuwa mechi, na mpaka dakika 83 84 makosa yanafanyika, wachezaji wawili walimfuata jitu mwitu msitu ambaye alifliki mpira kwa nyuma, Idi Nado kwenye eneo lake pendwa katap in, bao la pili.
Sasa ngoja tumalize nayo afu tutakuja Angel.
Yeah. Malizana naye, malizana naye, malizana naye ndugu yangu.
Amalizane na mimi vipi au tumalize kuongea?
Malizana naye.
Tumalize kuongea.
Tumalize mazungumzo.
Basi malizeni kuongea.
Interview, so maliza interview.
Tumalize mazungumzo hapa kwenye mahojiano haya.